Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya picha ya Tanasha Donna ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, mpaka kuna mwanaharakati mmoja wa mitandao ya kijamii amekuja kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram na kusema ya kwamba da, mwanetu Simba sijui alipatwa na ushetani gani kumwacha mrembo kama huyu. Yani Diamond Platnumz sijui alipatwa na ushetani gani kumwacha mrembo kama huyu, nashindwaga kuelewa kabisa. Akaweka emoji za kucheka. Yani ni kwamba Diamond hawamuelewi ni kwa nini alimwacha Tanasha Donna. Mada hii imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kila mmoja amekuja akaendelea kuzungumza la kwake, kila mmoja amekuja akaandika la kwake, kila mmoja ametoa sababu yake kilichomfanya Diamond Platnumz amwache Tanasha mwana wa Donna. Huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake ya kwanza kabisa, akasema, akaanza kwa emoji ya kucheka akasema, lakini si Tanasha ndo kamwacha jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tatizo Simba mtoto wa mama sana, kila kitu anapangiwa na mama yake, mpaka mademu wa kukwichikwichi nao anapangiwa, pumbavu huyu Simba. Lakini huyu akasema kwamba Zuchu analoga nyie acheni, Zuhura analoga kinomanoma acheni. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema ukiwa na Mondi huwezi lala kwa amani kama haujaloga. Lakini huyu naye aliweka emoji za kucheka akasema kwamba Simba katupiwa jini au kwamba Simba alitupiwa jini au mnasema nini? Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema hivi, mademu kama hawa wanakuwaga wazuri tu ila kitandani hamna kazi. Sometime bora kupoteza kitu kizuri machoni ila roho ipate kibaya kitakachopendeza. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu Tanasha atengwe kabisa jamani. Akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Lakini huyu akaja akasema kwamba chakula kimoja kila siku kinachosha hata kama ni biriani. Chakula kimoja kila siku kinachosha hata kama ni biriani, inabidi uchanganye like ugali ule wali wa kawaida ule pilau sijui ule miogo ule nini. Wadau wanasema chakula kimoja kila siku kinachosha jamani. Lakini huyu akaja akasema da, kweli jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hili swala kumbe tupo wengi, sielewagi hadi leo. Nini kilimfanya Diamond amwache jamani? Akaacha Ferrari akaenda kuchukua IST. Da jamani. Kwa hiyo Tanasha ni Ferrari alafu Zuhura aka Zuchu ni IST. Lakini sielewi hadi kesho jamani. Huyo akaja akasema huwezi elewa jamani, usiangalie filter kijana. Lakini huyo akasema kwamba kaenda kumpenda eti Zuchu. Kaenda kumpenda eti Zuchu, lakini Tanasha is so beautiful. Akaweka emoji za makopa kopa. Lakini pisi imeenda shule, atakuwa na mapepo sio bure. Pisi hii imeenda shule, atakuwa na mapepo sio bure. Lakini kabisa yani, lakini sio ushetani. Mwanaume ni mtu wa kujutia tu kila siku zote, sio ushetani. Mwanaume ni mtu wa kujutia tu siku zote. Lakini huyo akasema kwamba mimi sijawahi kuelewa leo mpaka kesho. Lakini huyo alianza kwa emoji za kucheka, mwanamke mpya akiwa sio wako. Do, mwanamke mpya akiwa sio wako, mbona tunamiliki peace kali, tunawazidi hata hawa jamani. Lakini mwanamke ni tabia jamani. Lakini huyo akasema kadada kazuri jamani, haka sijuagi Chibu De alifeli wapi jamani, na kanamzalia copyright huko kwingine tunapigwa kila siku. Lakini huyu ni mzuri jamani, Mungu alimpendelea. Lakini Simba da, sijaelewa mpaka leo jamani. Da Zuhura mtamuua jamani, ndo kapendwa tayari. Lakini mashetani yenyewe yanasemaje kwani? Tumuulize Diamond why alimwacha huyu mrembo kama huyu. Da, kila mmoja ameandika komenti yake hapo chini, na wewe nakusihi andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Kuwa Kituo chako pendwa cha kupatia habari. Je, wewe unafikiria ni kwa nini Chibu D alimwacha Tanasha Donna na kutimkia zake kwa Zuhura? Andika komenti yako hapo chini.